Shikamoo.
Marahaba mama za shule.
Nzuri. Mama, mbona uko hivyo?
Kuna matatizo mwanangu hapa nyumbani.
Yapi?
Unaona mtoto aliyelala pale? Ni mtoto wa baba yako yule. Kamleta leo mchana. Kwa hiyo hapa nyumbani mtakuwa mko wawili, mama wewe pamoja na yule pale mtoto.
Mama, mbona baba hajawahi kutuambia kama sisi tuna mtoto mwingine?
Mwanangu ndio kashasema leo. Kwa hiyo hapa nyumbani mtakuwa mko wawili mama. Wewe pamoja na mdogo wako yule pale Fatuma.
Mimi nitakuwa siri naye.
Vagabondi.
Ngwa.
Maumivu lonayo sidhani kasiku ntakuja yapona. Ulisema unanipenda unajali thamani, mbomondoka mapema. Na donda ndugu lonalo mwenzako kwa sasa mekoma. Umeniacha na kweko mawazo nasonga, si kama nitasurvive. Oh. Nisamee, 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 nisamee. Oh mimi baba nisamee, nisamee, nisamee.
Sabrina, unakwenda wapi?
Nakumsindikiza rafiki yangu. Shikamoo.
Hujambo. Huyu rafiki yako? Wewe unaitwa nani?
Asante.
Na unakaa wapi? Hivi Sabrina, huyu rafiki yako? Inakuwaje rafiki yako mdogo kuliko wewe?
Lakini ni rafiki yangu.
Shogangu, kwanza nashukuru kwa kusikiliza wito wangu. Maana nimekaa hapa humu ndani kama tena ndo nimekuwa zindiko.
Kweli
Sina hata amani, sina raha na hii ndoa. Sina raha, mimi sina amani, yani nakonda mtoto wetu tunanyooka.
Nini tena shida?
Shemeji yako achonifanya. Kabla kuhadisia kwanza naomba tugeuke tunaona mtoto.
Ehe.
Unaona yule mtoto?
Kafanyaje tena shoga yangu?
Shoga yangu shemeji yako kaniletea akasema yule mtoto kamuokota. Kwa hiyo nikae naye hapa shoga yangu.
Ah, subutu.
Kweli? Lakini Sabrina, mimi nakuruhusu uende, lakini hakikisha unawahi kurudi, usichelewe. Sawa? Haya.
Vipi za huko?
Mbaya. Tena mbaya sana.
Subutu kitu gani wakati ndio nakaa naye hapa nyumbani ndo kaniletea kashasema kamuokota.
Kila rahisi.
Sasa nitafanyaje wakati mimi nimeolewa nimewekwa tu hapa kama mzigo? Kwa kuwa sijui sizai.
Ah, sio kweli.
Sijui kisa ndo mgumba.
Sio kweli. Ina maana shemeji yangu mimi kafanya umalaya kote alikofanya umalaya, kaona hajalizika, kaamua tena mtoto. Ina maana yeye
Sasa hapo shoga yangu sijajua kama kalala mwanamke nje huko malaya kimada hawala kamzalisha huduma hata kaamua hajaniletea hapa mimi nisusie sijui au paka nawaza kwa kuwa kanaona mimi mgumba sizai sina mtoto.
Mbaya kivipi?
Hebu nikuulize. Sabrina yuko wapi?
Sabrina yumo ndani.
Mke wangu mimi nikwambia hapo kwamba sitaki tena Sabrina atoke nje ya nyumba hii ili mradi hakuna siku ya shule. Sasa inakuwaje namwachia Sabrina ametoka nje?
Sabrina hajatoka leo.
Sabrina ametoka.
Mume wangu, Sabrina yupo ndani, Sabrina leo hajatoka.
Sabrina nimekutana naye hapo getini anatoka. Yuko na kijana mmoja mdogo mfupi wa kiume anasema msindikiza rafiki yake. Ananieleka kabisa yuko na rafiki yake. Alafu wewe unaambia Sabrina yumo ndani? Sabrina yumo ndani.
Jamani.
Ndio.
Sabrina yuko muda mrefu muda toka asubuhi. Kafanya kazi zote tena leo na baada ya hapo akaniaga kabisa. Bibi nakwenda kujisomea ndani, nikamwambia sawa.
Basi kapita hapo huna habari. Sabrina tena nje anaondoka. Sasa mimi nishasema siku nyingi jamani. Sabrina asitoke, asitoke, asitoke. Kwa hiyo maana unadharau amri yangu, si ndio?
Kaamua niletee hapa niishi naye nimlee.
Hamna, nikwambie.
Mtoto wa dada yangu yuko hapa. Naye tena kaniletea mzigo hapa. Shoga yangu kweli.
Shoga yangu, yani hiyo haingii akilini hata kidogo. Yani mimi ndo hainiingii kabisa akilini. Yani hainiingii akilini kwa sababu gani? Kuna vituo vya watoto yatima vya kulelea watoto yatima, hajampeleka kwenye kituo cha watoto yatima aje kumleta hapa kwako. Yani wewe ndio umlee. Kwa sababu gani? Hilo alipo. Mimi siwezi kukubaliana na hilo swala hata siku moja.
Na mimi niko hapa muda mrefu tu.
Lakini siwezi, nikataza kabisa mtoto asitoke nje. Na nikwambia ukifanya kitu kama hicho utakuja kujua rangi yangu siku moja. Kwa nini unamwachia mtoto anatoka?
Sabrina!
Abe.
Njoo bibi.
Shika baba.
Si una mkeo?
Marahaba.
Ah, huyu nani?
Sabrina.
Na huyo ulimuona huko nani?
Sabrina, ulikuwa wapi?
Ndani nilikuwa najisomea.
Ndio hivyo shoga yangu, nishaletewa tena hapa na watoto wawili hapa nyumbani.
Mimi hili swala, yani hili swala shemeji kafeli.
Nalea.
Yani siwezi kulinyamazia. Yaani afanye maana tuletee mtoto, alete mtoto leo wewe. Hilo alipo. Sasa shogangu, hiyo kazi naomba uniachie mimi.
Ah, dada mkubwa tena kwa mimi.
Yaani hiyo kazi shogangu niachie mimi.
Unafanyaje?
Mimi naomba tu niondoke. Ninyoe mguu wangu hapa niondoke. Nikirudi kesho nina majibu kamili kama mtoto tunamuondoa kesho hiyo hiyo au tunamuondoa lini. Hawezi kukaa hapa.
Una hakika ulikuwa ndani kweli?
Ndio.
Wewe hujakutana na mimi hapo nje leo mlangoni?
Hapana, leo sijatoka nje.
Na yule kijana wa kiume ulikuwa naye nani?
Mtoto yupi?
Usimekuwa na kijana ukasema ni rafiki yako.
Hapana, mimi sijakuwa na kijana yoyote wala sijatoka nje.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kusema mimi akili yangu sio nzuri, sio? Ndio.
Sio kwamba tunasema akili yako sio nzuri mwanangu. Anachokisema mtoto ni kweli. Sabrina hajatoka leo. Kazi zake kazifanya vizuri kutoka hapo kania, tena kaaga kabisa. Bibi, niko chumbani kwangu najisomea.
Uhisi kukuaga huko ndio alikuwa ametoka nje?
Ah, subutu. Wakati kila saa naenda ndani namuona yupo.
Yaani hawezi kukaa hapa. Kakuna uzai, ina maana amekata tamaa kiasi hicho. Niachie mimi.
Sinione ninacheka huko lakini langu rohoni dada. Hey.
Niachie mimi shoga yangu. Hiyo swala
Niache tuone nina mazito humu ndani, mimi nina mazito na huyu mtoto na huyu shemeji yako ninavyofanya. Kama imekuwa usgeli hapa sasa kwa kulea watoto wa wenzangu.
usijali. Usijali. Shoga yangu, just relax. Yaani kuwa na amani. Nakwambia nakuja.
Ah, shoga yangu.
Nitakule. Yaani shoga yangu mimi kesho nikija ninajibu.
Shoga yangu nisaidie, maana ushoga kufaana sio kwenye mashida tu, wala kwenye raha.
Mama, kesho nikija mama. Yaani mama nikija ninajibu mama.
Mimi niko hapa muda mrefu, Sabrina hajatoka. Sabrina yule alikuwa ndani muda wote.
Sabrina, ulikuwa ndani?
Eh.
Na nguo zilivaa ndio hizo?
Ndio.
Nimekutana naye umevaa nguo hizi hapa nje hapa.
Hapana, leo sijatoka nje, niko ndani najisomea.
Ha? Ulikuwa unasoma ndani sio?
Eh.
Haya, nenda nikasoma. Kiwango.
Nikija ninajibu. Yaani niachie mimi.
Ah, wewe tena ninavyokujua dada bombe wewe.
Naondoka. Yaani naondoka. Nikija shoga yangu.
Hey. Sijui itakuwaje dada.
Nikija nakupa jibu.
Haya dada, karibu shoga yangu. Ila sijapika maana unavyopenda hapa kula.
Haya shoga yangu. Usija. Shoga yangu hiyo kesho nitakuja nikae chini ninyoshe miguu nile.
Haya shoga yangu, karibu.
Haya poa.
Haya.
Mimi sidhani kama na malaria. Maana malaria ikipanda kichwani watu ndio huwa wanakuwa watu ajabu ajabu. Lakini sidhani, mimi najisikia hapa ni mzima kamili kabisa na macho yangu yako sahihi kama ninavyomuona Sabrina hapa. Na nguo alizovaa ndio hizo. Hizo nguo alizovaa nimeona nje hapo. Sasa niseme kitu kimoja. Kama huyu kweli ndio Sabrina, Hebu nenda kanioshe vyombo vyangu.
Nisamehe, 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 oh mimi baba nisamehe.
Ndio bibi, nimepata ujumbe wako kuwa unaniita, ndio nimekuja kukusikiliza mzee wangu. Sijui kuna nini.
Ni hivi, mwenzako kaja hapa kuniletea malalamiko ya kwamba wewe umemwachia mtoto.
Bibi. Mwanamke huyu. Sawa, ni kweli nimemleta mtoto pale na amenigombeza sana. Hilo kweli ni kwamba bibi, yule mtoto sio wa kwangu. Sawa, yule mtoto nilimuokota. Kwa kudhihirisha hilo, nimeenda naye kwa mjumbe. Mjumbe akaniambia niende serikali za mtaa, nikaenda pale nikapewa barua kwenda polisi. Nimeenda mpaka polisi. Polisi wamenikabidhi mtoto niishi naye. Ila tu amesema kama mzazi wake atapatikana basi nimpe. Kwa hiyo mtoto niko naye pale kama yatima tu. Mzazi wake akipatikana atapewa. Ila mke wangu haelewi, kawa mbishi mpaka nashangaa kakuletea maneno. Hivi sijui mimi nifanye nini bibi. Ila ukweli ndio huo, mimi mtoto wa kwangu.
Sasa katika maisha haya kuna mtoto wa kuokota?
Leo. Leo.
Vagabondi.
Ngwa. Maumivu lonayo.